After earning a promotion from the National Super League to the FKF Women Premier League last season, Kibera Soccer Ladies are enjoying their stay in the top flight, showcasing their skills as the league enters its 14th round. They're hopeful of a top four spot in their first outing. Ivy Terry reports.
At the Moi Girls School in Nairobi County, Kibera Soccer Ladies are sharpening their arsenal ready for a return to action. Kibera Soccer Ladies earned a promotion from the NSL last season, and they are leaving nothing to chance.
Ni kama target yetu tulikuwa tumefikisha, kwa target yetu ilikuwa ni kumaliza top 5 na which tuko number 4, so tunang'ang'ana. Kulingana timu ilitupandisha Premier League, tulipoteza wachezaji kama wanane, so tulikuwa na timu mpya kwenye Premier League. So na pia tulianza mazoezi kama tumechelewa, so hatukupata wale wachezaji wazuri sana, lakini wale wenye tulipata walijikakamua mpaka sasa ni wazuri.
They have recorded 6 wins, 3 draws and 3 losses this season. Under the tutelage of David Vijago, Kibera Soccer Ladies aim to finish in the top 4. Team captain Lucy Njeri is hopeful that their promotion to the top flight will not go in vain as they seek to establish dominance in the league.
Kitu ya kwanza, sisi tunapiga mazoezi vizuri. Kitu cha pili, timu yetu pia tumejipanga vizuri. Financially pia hatusumbukani sana pia, yeah, wanatuangalia vizuri sisi kama wachezaji.
After earning a promotion to the top flight in the country, Kibera Soccer Ladies are determined to retain their slot and they hope one day they will clinch the title. Ivy Terry for KTN News, Nairobi.
Cardinal Otunga Mosocho boys hockey team are sharpening their arsenal.